Naam, karibu tena mtazamaji. Mvua kuu inayoendelea kunyesha sehemu mbalimbali ukanda wa Pwani na kusababisha hasara pamoja na maafa kutokana na mafuriko. Mtu mmoja ameripotiwa kufariki mtaa wa Mburukenge sehemu ya Tudor kisiwani Mombasa, wakati serikali ya kaunti ya Mombasa inaendeleza mikakati ya kupunguza mafuriko hayo ambayo yameathiri mitaa mingi na hata biashara. Ni bomoa bomoa iliyoshuhudiwa katika baadhi ya mitaa ya mji wa Mombasa kufuatia mafuriko yaliyosababishwa na mvua kuu inayoendelea kunyesha ukanda wa Pwani. Baadhi ya kuta zilivunjwa ili kupisha mikondo ya maji baada ya wenye majumba hayo kujenga kwenye kingo za mito. Ni hatua ambayo imechelewa kuchukuliwa na usimamizi wa kaunti ya Mombasa licha ya tahadhari za mapema kutangazwa wiki jana kutoka kwa idara ya hali ya hewa kwamba ukanda wa Pwani utapokea mvua kubwa itakayoandamana na mafuriko. Na naam, utabiri huo uligonga ndipo. Katika mitaa ya Bamburi na Tudor, baadhi ya sehemu zilizoathiriwa zilibomolewa ili kupisha mikondo hii ya maji. Barabara nyingi mitaani zilikuwa hazipitiki, huku mitaro ya maji taka ikizibwa na mafuriko hayo.
Kufikia leo tunaona ile hasara kubwa ambayo inaanza kujitokeza. Hapa tukiangalia tunaona ni wazi huu ni mkondo wa maji. Huu ni mkondo wa maji, na iko wazi kwamba sasa hivi kuna watu walijenga katika huo mkondo wa maji. Kwa hivyo kuna hatua ambayo tutachukua sasa hivi, kwa sababu turuhusu maji yapite, ule ukuta uko pale utafunguliwa, na kama kuna mtu yote amejenga katika maeneo ya maji sehemu hii ajitayarishe.
Katika mtaa wa mabanda wa Burukenge huko Tudor kisiwani Mombasa, mtu mmoja ameripotiwa kufariki huku wengine watatu wakijeruhiwa kufuatia mafuriko hayo. Usimamizi wa kaunti ya Mombasa unaendelea kuzibua mitaro huku wakibuni kamati ya usimamizi wa majanga itakayokuwa ikizuru maeneo yaliyoathirika.
Matatizo ni makubwa, na ikiwa hatutachukua hatua za haraka, hatari ndio itakayoiona hapa. Hapa kuna barabara ambayo kwa sasa hivi, kwa sababu maji yanaenda kwa kasi na mafuriko yako hapa, hii barabara yote itaoshwa na maji. Kwa hivyo kwa muda mfupi sana tutaona kwamba upande huu wa sehemu hii ya Kiembeni itakuwa si rahisi watu wanaotoka sehemu hii ya huku kwenda sehemu za Kiembeni.
Zaidi ya familia 700 zimeathirika kwa sasa kufuatia mafuriko hayo, huku kaunti ya Mombasa ikianza kugawa mablanketi, neti za kukinga mbu, maji safi, dawa za chlorine na hata vyakula kwa waathiriwa.